Kwele tukwele bakumwa makono.
Twigwe.
Hivyo nimekupa heshima yangu kwa sababu wewe ni binti mfalme, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Najua kitakushtua sana, lakini usiwe na wasiwasi binti mfalme.
Kitu gani hicho baba?
Safi sana mwanangu, nataka uwe mkamwana wangu.
Unasemaje? Nilikuwa nakuona mtu wa busara sana, kumbe ovyo. Hivi unafikiria kwa umri huu ni wa kuolewa kweli? Au nyinyi ndo wale wazee ambao mnaolazimisha ndoa za utotoni? Sasa nakwambia hivi, sitaki kuyasikia haya maswala wala sitaki mazoea.
Lakini leo nimeumbuka.
Pole mama. Pole mama. Pumzika.
Nimefurahi sana kwa utiifu wako uliouonyesha leo. Hakika hili litakuongezea nguvu katika ufalme wako.
Maagizo yako nishayatimiza, lakini sitaki unifuatie katika uongozi wangu. Kama ni cheo ambacho ulikuwa unahitaji, ushapandishwa. Wewe ubaki na imani yako na mimi nibaki na imani yangu. Tumeelewana?
Sio kirahisi rahisi tu, bado una deni.
Mama, kuna nini?
Mwanangu, nimeota ndoto mbaya sana. Baba yako yuko matatizoni.
Mama, lakini mbona unamtaja mtu ambaye alishakufa zamani?
Mwanangu, babako hakufa.
Nini?
Babako hakufa.
Kumbe siku zote mama unanidanganya tu. Kumbe babako yupo hai. Mama, mama nini mama? Babangu yuko wapi mama?
Deni gani ambalo unalihitaji?
Safi sana. Nahitaji mwanao aolewe na mwanangu.
Ah? Hivyo una akili kweli?
Hivyo hivyo.
Sasa mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Baba yako alihamia sehemu moja huko kisiwani Zanzibar.
Ana kazi gani? Na nitafika fikaje huko mama?
Sasa baba yako ni mtabiri wa mfalme.
Mtabiri wa mfalme?
Oh, kumbe mfalme na mshirikina.
Nilishafanya vitu vingapi, malipo yangu ndo haya wewe, wala ungenipata nafasi, umekuwa desire wewe. Kivipi unipandishe mishikaki, ingali dereva ni wewe, na sina wa kuituliza nafsi, ama ninywe pombe tu nilewe. Furaha yangu wewe ndo umeigawanya, japo ni umepeleka bara, kama mtoto ukanidanganya, kwa kunibembeleza nkalala, sababu za kutoa ukazigawanya.
Mke wangu, hivi hauna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuchati tu?
Kwani mume wangu nifanye kazi gani?
Hivi hauna kazi zingine ndani za kufanya mpaka unakuwa unachati tu kila masaa kweli?
Nimeshachoka mume wangu.
Ulichochoka ni nini humu?
Hebu niache kwanza.
Ujue usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Kila masaa una chati na watu, una chati na watu, alafu nakuuliza una chati na nani?
Kwani mume wangu kuna nini wewe? Mbona umekuja mkali hivyo?
Nakuuliza una chati na nani? Naiomba hiyo simu.
Simu ya nini tena?
Naomba hiyo simu.
Ya nini tena?
Nadhani unanijua. Unanijua vizuri mimi jini langu likishapanda. Nakuuliza mara ya mwisho, una chati na nani?
Hebu niache bana, niache kwanza.
Naomba hiyo simu. Naomba hiyo simu. Hebu naomba, hebu. Nitakuchapa kibao. Nitakuchapa kibao. Acha simu na hesabu tatu. Huo umeachia. 1 2 3.
Mimi nataka simu yangu.
Hebu toka. Toka hapa.
Hivyo kwa sasa nimeota wapo matatizoni.
Babangu mimi sasa nitafanya nini mama? Nitafanya nini?
Na hofu sana, inabidi uende mwanangu. Nakupatia hichi kidani mwanangu, unakwenda safari yako itakusaidia. Karibu sana. Hilo jina Paje, kijiji cha Mtule.
Paje, kijiji cha Mtule. Sawa mama.
Sasa nakwambia hivi, mimi siwezi kumwozesha mwanangu kwenye mila zenye imani potofu. Tumeelewana? Alafu niheshimu kama mfalme wako. Maagizo ambayo nitakuwa natoa uyakubali na uyaendee ninavyotaka mimi. Maagizo yako nimetimiza kama ulivyotaka. Tusipelekeshane na usinitishe kwenye uongozi wangu.
Hizo mila hazichagui umri wala imani, ni lazima wataoana.
Sasa nakwambia hivi, kama bado niko hai, mtoto wangu hawezi kuolewa na wewe. Siwezi kabisa. Hilo jenga kabisa, jambo la kijinga. Siwezi. Ufalme gani huu? Mimi nimekwambia ukweli. Siwezi, siwezi. Lazima ufuate masharti yangu. Uchawi, uchawi, uchawi ulishapitwa na wakati. Uchawi, uchawi.
Uwe makini mwanangu, usije kapotea. Nenda kawasaidie. Hebu nenda hivyo.
Mama, mimi naondoka.
Usisahau nilichokuhusia.
Sawa mama.
Samahani. Hivi unaniambia huna hata mpenzi?
Umewaza nini kuniuliza hivyo?
Nimekuuliza tu.
Hapana.
Kwa nini hapana?
Sijawahi kufanikiwa.
Hujafanikiwa? Kwa sababu gani hujafanikiwa?
Tangia nimekuwa katika kijiji hiki, sijawahi kumuona mtu ambaye ninaweza nikampenda naye akanipenda.
Kwa sababu gani?
Sijampata, yani sijamuona kiufupi.
Nataka niwe na kuagiza kazi. Ndio mkuu. Jini wangu, wewe hakuna mtu akuzuia katika himaya hii.
Kweli mkuu.
Sasa hapa huyu paka nataka ukamzike katikati ya njia ya panda, uvunje mayai 7, nazi 7. Natakiwa tutakuwa tumepata jini jengine. Umenielewa msukule wangu?
Ndio mkuu.
Pata vijana kama nyie 8 tunatajirika.